Kwa umri ulionao haikustahili kukuta katika hali hii. Ni kitu gani kilichokusibu mpaka ufikie hatua hii?
Kwanza babu, naomba nikushukuru sana, maana umenitoa kwenye mikono ya raia wenye hasira kali. Wangeweza kunifanya lolote lile, ila nashukuru sana sana kwa kunisaidia, na nimekuona mtu mwenye moyo wa pekee, maana ni wachache sana wanaofanya hivyo.
Wewe. Hey, jamani mwanga! Mwanga ya huku. Hey, jamani, njoo muone mwanga. Njoo muone. Njoo muone jamani. Huyu hapa huyu. Kanasa huyu hapa huyu. Huyu hapa mwanga. Jamani majirani.
Shami!
Hey, njoo mwangalie mwanga. Jamani njoo mwangalie. Hey, hey, majirani.
Shami, una hata aibu mtoto mdogo sasa hivi upo juu ya bati unatuangia. Wewe utakiwa uwe shule sasa hivi wewe.
Ndio, huyu inabidi ashushwe huyu. Inabidi tumchome moto huyu. Tusimcheleweshe jamani majirani.
Umetumwa mtoto. Aliyekutuma mwambie niko ngangari. Nimekamilika, nimetoka milimani mimi. Sitishwi na chochote Mungu mkubwa. Mdogo mdogo utanisumbua nini mimi? Huyu ashushwe.
Ashushwe. Tumshushe tumchome moto huyu.
Wewe mtoto kumbe mwanga hivyo.
Ana hata haya, watu tunalala hatuna hata amani kwa sababu
Mimi sio wewe.
Tumshushe. Tumshushe.
Mimi
Piga huyo. Piga mawe. Shushe.
Huyu mshenzi, yaani wewe sisi hatulali kwa amani.
Wewe njoo.
Ashuke.
Njoo. Tumshushe tumchome moto huyu. Njoo hapa, njoo kuchome moto. Njoo kuchome moto. Leteni kiberiti.
Sikilizeni. Jamani, tutafuteni chelewa tumchape.
Wewe ulipanda mwenyewe kwa juu, nani alikupandisha? Shuka sasa. Shuka. Wewe sisi wepesi, sisi sio wepesi dada. Wewe mtoto mdogo umeacha kwa
Hawa wachawi wao tunaamka vibaya hawa.
Haya.
Sikilizeni. Ujue ndo maana mtaa wetu si hauendelei kama
Ndio.
Wewe nikikushika nitakunyonga mbwa wewe.
Jamani, aibu mtoto una hata haya. Ndio.
Wewe.
Mwanga ule kule.
Wananchi, hebu subirini. Huyu si mwanga?
Ndio.
Hapa si amenasa. Mnajua madhara yake ni nini?
Madhara yake kuchoma moto tu.
Nini? Haiwezekani. Hawa wengine huwa wanajipitia tu, lakini labda kwa nguvu za huyu ndio maana huyu akanasa hapa. Kwa hiyo kinachofuatia hapa, tusichukua sheria mikononi mwetu. Huyu atelemke, mimi nitampeleka ofisini.
Kang'oa shingo yako mzee, tafadhali. Jamani, nyamazeni, nyamazeni. Hapa si kwangu. Hiki choo si changu. Ndio maana kumbe tukienda chooni haja zitoki, zinatoka kama mavi ya mbuzi. Unajikakamua mindanda ya shingo inatutoka kwa sababu ya wachawi. Wanakuja kutuangia. Sasa basi mzee, huyu si mwanga jamani. Mimi nataka unipe nende naye ndani.
Ndani ukafanye naye nini huyu?
Nini?
Uende naye ndani ukafanye nini?
Huyu vipi? Yaani wewe mzee, yaani mwanga kanasa kwangu, umchukue uondoke naye wapi? Huyu kanyaga. Alijua mpili maboga wa mchezo mchezo. Mimi nimeanza nimetoka milimani. Hivi unajua nimekuja na nini? Mimi nimekuja na ungo mbwa nyie. Wewe nampandia juu.
Kama huyu ndo anatusumbua sisi. Pili, mimi nimekumbuka ndio maana ndani hatuna amani.
Ndio maana
Mara tukiamka mgongo unauma, mara mwili, mara kichwa. Kumbe huyu anatuangia mtoto mdogo ambaye sasa hivi anatakiwa shule. Huyu.
Wewe kama huna amani labda unadaiwa vikoba. Umesikia bwana? Lakini huyu lazima ateremke tumpeleke ofisini. Hawezi kumchukulia hatua huyu. Sikilizeni. Ingekuwa mnaumwa ndani ningekuwa huyu.
Yes.
Mnajua katoka wapi huyu?
Hatujui.
Sasa kama hamjui, msichukue sheria mikononi mwenu. Hawa watu wana hatari sana.
Mtoto mdogo, huyu anatakiwa kwenda shule saa hizi, hapa anafanya nini?
Hebu subiri. Subiri kwanza.
Oya omboi, nige wembe faster. Baridi pale.
Nasema hivi.
Nini unasema nini?
Wewe, tulia.
Unasema nini?
Nasema hivi. Heshima yenu naona sasa imeshuka.
Nini? Fanyaje?
Sasa nasema hivi, mimi napiga mstari huu hapa. Sasa mtu yoyote ambaye atavuka hapa, mtajua kweli sasa nyinyi mmekuwa.
Mwangalie.
Ana bibi yake ilikuwa mkewe yule.
Mchawi yule ana umemtuma wewe mtoto mwanga mkubwa.
Safaza vipi? Mbona unampeleka mtu kama mwali staili gani sasa hizo?
Sikiliza kijana. Nimemtoa kule kwenye pilika pilika. Naenda naye nyumbani nikamuoji. Tutapata mengi sana kupitia huyu kuliko hayo mnataka kuyafanya nyinyi.
Ah, we mzee, hawa sio. Yaani hawa habari za kuojiana ojiana ojiana sio serikalini hapa. Huyu inabidi sisi tumkaseeshe tu tumtupe. Huyu akubwagika, hawa anatulastisha sisi. Umeona mimi mwanao msanii mzuri naandika mistari daily sitoki. Huu mtaa nuksi tu. Mweke chini tumnyoe nywele. Sisi kwetu hapa tunanyoa nywele. Nywele hizo tunachanganya na mchuzi pilipili ko. Tunampa anakunywa, uchawi unaisha. Wewe mtoto mzuri kama wewe, afu mtoto mdogo rafiki yangu anakuwa mshirikina, afu nawe mzee unatakataka mambo ya mahojiano sijui nini nini, staili gani sasa?
Sikiliza kijana, naomba utii sheria bila shuruti. Ili ninalozungumza mimi kama mtu mzima katika ile eneo, huyu hapa hatapata madhara ya aina yoyote. Namchukua mimi naenda naye nyumbani kwangu, nitafanya mahojiano na taarifa zote watu wote watapata. Nimemtoa huko salama na yuko katika mikono salama. Sitaki kusikia habari nyingine yoyote. Ufike wakati mtii sheria bila shuruti. Kwa nini hamuelewi kila siku? Twende mwanangu.
Wewe mzee mduanze wewe.
Potelea mbali hata ikiwa miti, lakini nyinyi hamwezi kuchukua sheria mikononi mwenu.
Kumbe mwanangu wazee wengine ndo wanatusababisha sisi tu kila siku mtaani hapa jau.
Ifike wakati mtii sheria bila shuruti.
Da, mtaa mgumu kumbe kwa ajili ya wazee kama wale. Natuhamisha mtaa tu hii.
Mtu kafanya tukio kafanya, kinachofuatia ni mimi kumsaidia huyu. We kijana, nimekutoa katika lile kundi nikashindwa pale kukuhoji chochote, ikabidi nikuchukue uje hapa nyumbani kwangu. Sasa basi, kwa umri ulionao haikustahili kukuta katika hali hii. Ni kitu gani kilichokusibu mpaka ufikie hatua hii?
Kwanza babu, naomba nikushukuru sana, maana umenitoa kwenye mikono ya raia wenye hasira kali. Wangeweza kunifanya lolote lile, ila nashukuru sana sana kwa kunisaidia, na nimekuona mtu mwenye moyo wa pekee, maana ni wachache sana wanayefanya hivyo.
Pamoja na shukrani zako, kusudio langu kubwa ni kujua kitu gani kilichokufanya wewe ufanye mambo haya na umri wako bado mdogo.
Hapana babu, sio kwamba mimi pia napenda hii hali, wala hata siipendi, ila ni marehemu bibi yangu ameniachia huu urithi Tangia nipo mdogo sana. Hii kazi nimepewa nikiwa na umri wa miaka 5.
Eh? Mjukuu wangu, kumbe kazi hii umeanza ukiwa mdogo sana. Haya, na kile kilichokutokea kule
Ni ajali kazini babu.
Pole sana mjukuu wangu. Ila mimi nimekutoa kule katika lile tatizo. Nilijua wazi wananchi wangekuua. Mimi nataka kukuruhusu, lakini bado nakuwa na mashaka na hawa raia, kwa sababu tayari walishakusanyika pale, wenye kibiriti, wenye nyembe, wenye mawe, wote walikuwa na kukusudia wewe. Ili nipata imani kutokana na umri wako, bado mdogo. Hivyo basi itabidi kabla sijakuruhusu wewe uende uani huko kidogo ukajisafishe, kisha nitakuruhusu. Na wakati unaondoka kuwa mwangalifu sana barabarani. Umenielewa mjukuu wangu?
Sawa, nashukuru.
Haya, nenda msalani ukajisafishe. Watoto wadogo tunawalaumu bure, kumbe haya makosa yanaanzia ndani ya familia. Toka miaka 5 mtoto amefundishwa uchawi. Wangemuua bure raia yule. Maskini ya Mungu, kumbe anafanya kitu ambacho hajui. Hizi familia hizi ni hatari sana. Mbona muda unaenda huyu hatoki? We binti. We binti. Kenda wapi huyu? Ndio uchawi wenyewe huu.
Ala hodi wenyewe. Njoo hapa nikupe taarifa hizo.
Sasa unakuja hapa unajichekesha chekesha kama mwambapa kuna demu mpya, maana yake nini?
Ala naongeza siku za kuishi. Samani, niache kwanza nicheke. Ah, walahi wala shalaba. Ala dogo lako limenasa.
Amenasa wapi?
Ala limenasa juu ya kipaa nakwambia. Ah, si tunatoka huko. Tunafika pale nakuta mtu kanasa. Nikajiuliza, ah, yule fundi yenyewe wa kike alafu nyundo ana. Ah, ana kumbe sawi.
Unamaanisha nini unavyosema hivyo? Unajua sikuelewi, unanipigia tu makelele.
Ala dogo lako janga limenasa juu ya kipaa.
Yaani unamaanisha nini?
Dogo lako mwanga limenasa juu ya kipaa. Limenasa kabisa, limegandiana. Yeye na bati. Mimi nikapewa kazi sasa ya kwenda kumkokoboa kule juu, nikaenda kutafuta ule shafu. Kumwagia pale ndo akatoka. Bila hivyo ilikuwa kazi kubwa. Ah.
Tumelifuma utamu lakini.
Sawa. Kwa hiyo wewe nakuhusu nini? Nikusaidie nini?
Aka, unisaidie nini? Labda unipe maji ya kunywa nipoze koo, maana kazi tuliyoifanya ni kubwa. Kumkokoboa pale juu. Siku nyingine anakufa.
Wewe nisikize nikwambie. Sitaki unafiki, sawa eh? Kama huna kazi za kufanya hapa, hatuna muda na watu wanafiki kama nyinyi. Huko ulipotoka kote, eh? Umekosa sehemu za kupeleka umbea mpaka uje kuleta hapa. Haya, umepata faida gani sasa? Ushaniambia umepata faida gani?
Mimi kama Mola tu kanipa uwezo huu, kanijalia hiki kipaji, nimekuja kukuletea taarifa za uongo, za uongo.
Una haya. Sasa msinifuatilie watu wa mtaa huu jamani. Sitaki matatizo na nyie. Umesikia eh? Naomba uondoke.
Ala wote wale wale. Na ukinasa wewe siku tunakutia viboko na chuma chelewa na kuchapa nayo. Kazi unayo.
Meno yale kama vidole vya kuku.
Ila shoga yangu hii ya leo kali. Yaani mchawi katoka kote huko alikotoka kaja kunasa hapa nyumbani kwako. Na sijui anatokea wapi yule mtoto.
Atokee wapi? Anapajua mwenyewe alikotoka. Nakwambiaje shoga yangu, usikonde nenepa, uzidi kudidimia chini. Wala asikutie mawazo, asikutie pressure, ule chakula kiende kinywani. Bibi yule mgeni angekuwa mwenyeji asingekanyaga huu mtaa au asingekanyaga hiki kiwanja hiki. Muone hii miti, hii nyumba nzima kuanzia hapa kote hadi banda letu la kuku lile. Hapa haingii mtu ovyo ovyo. Yaani kichwa kichwa mtu aje na vigagula vyake, uwanga wake na majini yake, maruani yake hapa akanyage. Mimi mwanzo hata nikikaa barazani pale, watu wazima wale wakija kichwa kichwa ile anakuja na uchei wake, wananiamkia shikamoo. Udadeki kwa sababu gani? Amekutana na gwiji. Yaani mimi hapa babangu alichimbia vitu, huwezi jua kama kachimbia vichwa vya watu, kama kafanya nini. Si kwa sababu hapa mtaa wote tumeuzia sisi. Sasa unataka kuniambia nini? Mimi sister dua zamani. Alafu pia babangu alikuwa gwiji, anajulikana kote huko. Ukimwangalia hivi ukimletea masiala akikuangalia tu uso akikupiga kijini kimoja chali. Hasa mimi ataniambia nini? Wakati hivyo vijini vya bukubuku vya 500 mimi kibao. Na nisumbua nini?
Ila mimi kanitisha yule mtoto, unajua ameniogopesha. Kwa sababu kwa jinsi umri wake ulivyo, mimi nikimtathmini yule kama sekondari, kama si form 1 yule form 2. Kwa hiyo kaacha kwenda shule yeye anakuja kutuangia sisi.
Bibi we, wale ndo watoto wanaanzishiwa wadogo, anatambaa na bibi zao. Mpaka akafikia umri ule kawa gwiji. Sasa ugwiji wake kwa wengine, sio hapa kwa kina Pili Maboga. Wewe mi babangu alikuwa nguli. Hivi nikikwambia nguli, umeona ashukuru Mungu kadondokea hapa chooni, kwa sababu hapa chooni hatuweki majini kwa sababu watu wanaingia chooni wasije kadondoka dondoka. Angedondoka kwenye bati la nyumba. Asubuhi mkamkuta kakauka na kwambia kaka kapigwa na shoti.
Kwa shoti uliyomuonyesha leo, yani jinsi tulivyomjazia watu, sijui kama atarudi tena.
Wapi? Arudi kufanya nini? Amepotea njia. Kwani unafikiri mtoto anakaa mbali? Mtaa wa pili watatu tu hapo anakaa. Yaani yule mimi ningemburuza yule mtaa mzima. Amshukuru yule mzee, ajifanyie baba huruma. Yaani wewe kichwa kichwa uingie kwenye nyumba hii ya Pili Maboga kwetu. Wewe unajua mimi nilikotoka au unajua babangu alikotoka? Bibi, sisi tumetoka milimani. Hapo wenyewe ulipokaa kuna majini. Sasa utaniambia nini? Yaani popote hapo uwanja ukipita ukipiga mswaki una majini, ukifanya hivi una majini. Sasa wewe unakuja kichwa kichwa ili iweje? Usiulize. Na angeuliza hapa asingekuja kwa sababu watu wenyewe wanaogopa hapa. Au magwiji wenyewe wa mtaa huu, vibibi, vigagula wanaogopa kuja huu mtaa, kuja hii nyumba. Sasa utaniambia nini? Alafu kingine, yule bwana wake dogo mmoja hivi mwembamba mrefu, ana manywele kama msitu wa Amazon na kile kinini kimoja yani.
Shunda.
Sasa je?
Aya wewe. Yaani Shunda na ustaarabu wake wote ule na utanashati wote aliokuwepo naye anatembea na kile kitoto.
Ndio mtu wake anamuonea huruma ule mtoto. Yaani ule mtoto ukimwangalia tu ananuka uchawi. Yaani mtoto mdogo ukimwangalia ananuka majini, lakini yule yupo afu kaka mstaarabu. Unaambiwa mapenzi hayachagui na mapenzi upofu. Unaweza ukapenda hata kichaka ukaenda kukaa ukaishi.
Ndio kunifanyaje sasa? Yaani wao kunifanya mimi nisitoe sura nje. Naona aibu hapa mtaani kwa sababu gani?
Aya, umeenda huko ya kuyazua kwenye majumba ya watu. Hivi unadhani kila mtu ni mrahisi rahisi kama ulikotoka? Kwa nini unapenda kunitia aibu? Sinaongea na wewe, naongea nawe unanyamaza manake nini?
Lakini dada, mimi nishazoea hii kazi, kwa hiyo kuacha inakuwa ni ngumu.
Wewe acha ujinga, wewe nishazoea kuacha inakuwa ngumu. Usiache wewe nani? Huko ni kujiendekeza. Eh? Kwenye mji watu ndio kwanza tumefika wageni. Lakini tunavyotambulika kwa majina na huo uchawi. Mchawi, dada mchawi manake nini lakini? Yaani kuacha uwezi hata kujistiri kidogo unashindwa. Si ufanye hata kwa siri basi, mbona unakuwa hivyo Shami, unapenda kunitia aibu mimi sometimes mpaka najuta kwa nini umekuwa mdogo wangu. Kwa nini unakuwa na tabia za ajabu? Huoni aibu? Yaani huoni aibu mtoto mdogo kama wewe? Yaani hapo ulivyokaa hivi, mtu anaweza kusema mstaarabu, kumbe mchafu wa tabia. Usiku hata unalala wewe ndio unaamka unafanya mambo yako, manake nini? Manake nini nakuuliza? Mimi sipendi ujeuri wako unajua.
Basi dada, naomba nisamehe na kuahidi sitarudia tena.
Hii mara ngapi unaniambia hivi? Mara ngapi unaniambia utaacha na hauachi? Sasa mimi nimechoka. Yaani itafika kipindi tutaachana. Nitakukana kabisa, wewe sio mdogo wangu kwa tabia zako. Naomba hii iwe mara ya mwisho. Yaani kukaa kuongea na wewe kuhusu hili jambo ni mara ya mwisho. Sawa? Mtoto kidogo kichawi chawi tu, mambo ya kiutu uzima, kwenda kunasa huko kunitetea miaibu mimi asubuhi asubuhi tu. Nakuja hapa watu wanakuja hapa kunipa umbea wako hivi na hivi, manake nini?